Karibu sana, karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Imekuwa siku njema, Mungu ameifanya, ametuhifadhi, ametulinda hadi wakati huu. Tuna budi la kumrudishia shukurani kwa mapenzi yake ya kutuwezesha kuona siku ya leo. Natumai uko sawa, Mungu amekuhifadhi, amekulinda na anazidi kukupigania. Ikiwa ni siku ambaye Mungu anaenda kusema pamoja nasi, ningependa ukaribie sana ili ubarikiwe. Wananiita Onyango Erick, tuko pale katika soka MUKURU ya reli pale kando ya shirika ya reli ya pale Donholm. Ukiingia katika chumba nambari ikiwa 245 utapata mahali pale na utabarikiwa sana. Mwalimu wangu alinifunza akanieleza, wakati ambapo unaandaa ujumbe uwe mtu ambaye ako na ile, ukuwe na utupu, yani ukuwe empty, ukuwe chombo ili Bwana akuongeze. Mara nyingi ukiangalia chombo, kuna wakati unapata chombo akiekewi kitu. Hii ndio wakati pia unapata watumishi wa Mungu. Kuna unaweza kualika mtumishi wa Mungu tarajia kuje kuhubiri. Unapata pale anaamka, anaambia kikundi cha sifa wainuke, wanaanza kuabudu tu. Alafu unapata pale anafanya declaration, baada hapo watu wanabarikiwa sana. Hajahubiri na watu wamebarikiwa. Hivyo ndivyo saa zingine Mungu anafanya. Na kuna wakati unapata Mungu anakupa ujumbe. Na unapata hii ujumbe anapea pengine ujumbe moja. Tunajua kuna manabii wengi sana ambao unapata Mungu aliwapa ujumbe moja. Unapata tu alitumwa mahali, mtu kama Jona alipewa tu ujumbe moja afikishe na mambo yake kaisha. Naye kuna manabii wengine unapata Mungu anawapa ujumbe nyingi sana. Naongelea mtu kama Isaia. Unapata mtumishi wa Mungu Isaia, Mungu alimpea ufahamu nyingi sana. Unapata Isaia mwenyewe Mungu anampea uwezo. Ndakuwa nafunza hapa uwezo ya kujua yale ambayo yalitokea pale awali kabla dunia haijaumbwa. Mungu akampa uwezo ya kujua kuzaliwa kwa Yesu miaka karibu 800 kabla ifanyike. Mungu akampa uwezo kujua wale Wanaisraeli ambao watapelekwa Babylon. Mungu akampa uwezo ya kujua pia wale ambao watapelekwa wapi? Watapelekwa mpaka Asiria. Kwa hivyo wakati ambapo mtumishi wa Mungu ako pale, ni vyema unajiachilia kwa Bwana. Unaacha Mungu akutumie kama chombo, akupee vile anataka. Leo nimebahatika sana, Mungu amenipa ujumbe mbili mara moja, ambao nimekuwa na tatizo, sijui niseme lipi, lakini Bwana atatuongoza. Mungu amenipa ujumbe ya kuongea kuhusu nguvu inayohitajika. Nguvu inayohitajika. Na akanipa tena ujumbe ingine ya kufundisha kuhusu kanisa mashetani na kanisa ya Mungu. Ni vyema sana Wakristo wajue utofauti. Ningependa leo nifunze hiyo somo ya kanisa ya Mungu na kanisa ya shetani. Kuna mambo ambayo imeendelea katika vyombo vya habari, kuna mijadala na pia kuna zile gumzo kuhusu wale ambao wamejitokeza na madhehebu tofauti tofauti. Wanasema sisi tunaamini kitu fulani, sisi tunaamini mambo fulani. Ningependa ujue wakati ambapo unaenda ibada, unaabudu Mungu ama unaabudu shetani. Si lazima ukue pale tunakunywa damu ndio ujue unaabudu shetani. Si lazima ukue mtu ambaye amechukua zile oath ndio ujue kwamba unaabudu shetani. Kuabudu shetani ina njia nyingi sana. Ndio maana ningependa ujue shetani ni nani. Shetani aliumbwa na Mungu. Shetani ni kiumbe cha Mungu. Wakati ambapo Mungu alimuumba, ukisoma kitabu cha Ezekieli 28 ukienda pale inaongelea kuhusu mfalme wa Taya. Huyu ni shetani wakati ambapo aliumbwa na alikuwa na utukufu wake. Maandiko inasema alikuwa mmoja wa wale ma cherubims. Cherubims ni wale viongozi wa malaika. Alikuwa pale na cheo, alikuwa na ubora, alikuwa mtu ambaye anapendeza sana, alikuwa na hekima, alikuwa na zile sifa ambazo kila mtu anatamani. Mungu alimuumba na akampa kila kitu kizuri. Tuache filamu ambazo zinatuonyesha shetani ni mweusi. Shetani alikuwa anapendeza na Mungu hakutoa hiyo uzuri wake.
Ukisoma kitabu cha Isaia inatuambia pia mambo yake sana. Ukisoma Isaia 14 pale 12 inaongelea kuhusu huyu ambaye anaitwa Lucifer, zile sifa ambayo alikuwa nayo. Alikuwa ni ule mtu ambaye amezingirwa na dhahabu. Kitabu cha Ezekieli 28:13. Ukisoma pia kitabu cha Kutoka 28, 15, 10 na 21, alikuwa amezungukwa na dhahabu. Kwa hivyo alikuwa kiumbe ambaye anapendeza sana. Lakini kuna tatizo alikuwa nalo. Aliona kwamba hata mimi nafaa nishindane na Bwana, nafaa nishindane na Mungu. Akasema mimi nataka tukue sawa na Mungu. Akataka kukua kiongozi ya malaika wote. Alitaka madaraka ambaye si yake, ya kukua kiongozi ya malaika wote. Kina Michael wote wakuwe chini yake, kina Gabriel wote wakuwe chini yake, au malaika wote. Shetani alitaka akuwe juu yao. Alitaka kuongoza mahala pa Bwana. Alitaka kuongoza. Maandiko yanasema alitaka mountain of the congregation of God. Alitaka kuongoza mahala pa ibada, mahali ambapo Mungu anapata sifa. Shetani alitaka yeye ndio sasa apate hiyo sifa. Shetani alitaka utukufu. Shetani alitaka sifa ya Bwana. Ukisoma hizo vitabu viwili vya Ezekieli na Isaia, imeonyeshwa mambo yote kuhusu shetani, jinsi alivyokuwa na vile aliasi Mungu. Alikuwa anataka sifa ya Bwana, yeye aitwe Most High. Alitaka sifa, alitaka ibada, alitaka aende atambulike. Akaleta shida, akaanza kubishana na Mungu, akaanza kupinga utawala wa Mungu, kupinga masharti ya Mungu, kupinga yani vile mpango wa Mungu. Akaleta pale mgawanyiko mbinguni, akaleta vita, lakini kitu ambacho kilimfanyikia, alifukuzwa mbinguni. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu, anaulizwa huko wapi, anasema na zurura zurura tu hapa duniani. Kitabu cha Petero 1 inatuambia kwamba kazi yake ni yeye ni adui ya binadamu, anazunguka kama simba anayeguruma, anataka yeyote yule ambaye atamharibisha, atamrarua. Kwa hivyo unapata alifukuzwa hapa mbinguni akaletwa hapa duniani. Ndio maana Yesu alisema aliona shetani akianguka mbinguni. Shetani ako hapa duniani. Yeye sasa badala kukuwa na utukufu, ye amekuja kufanya nini? Kuleta utukufu ya maovu. Wakati ambapo utukufu wa Bwana ilikuwa kutenda mazuri, shetani utukufu wake ni kufanya maovu. Kwa hivyo wakati ambapo uko mahali ambapo mnafanya maovu, ujue mko katika ibada ya shetani. Maandiko yanatuambia Mungu wakati ambapo alikuwa mbinguni kulikuwa na utukufu, lakini shetani wakati ambapo alitupwa hapa duniani alikuja kufanya maovu. Na kazi yake ni kujaribu kuleta watu ambao wanafanya maovu. Nilikuwa nakufunza kwanza, kuna shetani ni mapepo. Kwa hivyo anahitaji mwili. Kwa hivyo anatafuta watu ambao watamsaidia kufanya maovu, kupinga utawala wa Bwana, kupinga mikakati ya Bwana. Na alifanya namna gani? Shetani ana kazi tatu hapa duniani: kutafuta nguvu, kutafuta nafasi na kutafuta ibada. Vitu tatu: power, position and worship. Shetani anatafuta nguvu, anatafuta mamlaka na anatafuta ibada. Ndio maana unaona kuna watu wengi sana wanaanza madhehebu zao, wanaanza kuabudu mashetani, wanaabudu vitu vingine. Hizi ni ibada ambayo shetani anapenda, maana inafanya kinyume na Mungu. Chochote kile ambacho kinaenda kinyume na Mungu, shetani anapendezwa sana. Ndio maana nimesoma kitabu cha Petero wa kwanza 5:8, maandiko yanatuambia tukue waangalifu, tukue waangalifu. Be alert, be vigilant. Your enemy the devil is roaming like a roaring lion seeking who to devour. Anatafuta ule wa kuangamiza. Kwa hivyo uwe mwangalifu. Shetani Yeye ni muuaji. Ukisoma kitabu cha Yohana 8:44, kazi yake ni kuua, kazi yake ni muongo, isalaya, anapenda kudanganya. Mungu anakuambia hivi, yeye anakuambia vile. Unaona wakati wa Hawa, Mungu amemwambia usikule hili tunda. Shetani anamwambia ukikula hii tunda utakuwa vizuri. Yaani kazi ya shetani ni uongo. Anakudanganya ukifanya mambo haya utanawiri. Ukiiba kitu fulani utakuwa sawa. Na hii yote inaenda kinyume na Mungu. Hiyo ni kazi yake. Shetani anastaki watumishi wa Mungu. Is the accuser of brethren. Wakati ambapo unaomba, shetani anasema ule jamaa ombi, maana yeye anakuaccuse usiku na mchana, ana accuse watumishi wa Mungu. Alafu kuna kitu ambacho ningependa ikuwe nguzo ya somo ya leo. Shetani anapenda kuiga. Is an imitator. Is a counterfeit master. Yaani ana kitu chake, anaangalia vitu vya Mungu, anaenda pale anakopi. Anaona ibada za Mungu, vile Mungu alikuwa anafanya mbinguni, anakopi exactly. Tunajua kwamba Mungu, kuna utatu wa Mungu. Kuna Mungu Baba, Mungu Roho na Mungu Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Shetani pia alikopi hiyo, akaleta utatu wake. Utatu wake iko kwa shetani mwenyewe, the beast ambaye ametajwa katika kitabu cha Ufunuo. Alafu kuna wale manabii wa uongo ndio wanafanya ile kazi ya Roho Mtakatifu ya maovu katika ufalme ya shetani. Tutapata haya katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Unajua, nilikuwa nasema kuna kitabu ambacho kimeandikwa kusaidia kanisa na mojawapo ni kitabu cha Wakorintho. Kwa hivyo hii ni kitabu ambacho inafaa uilete karibu sana, maana inakufunza kuwa na nidhamu, kujua ibada wakati ambapo unafanya kazi ya Bwana. Eka kitabu cha Wakorintho karibu sana. Utapata tukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari ukiwa ule wa 21. Shetani ako na ile tunaita communion. Vile sisi tunakunywa ile inaitwa meza la Bwana, pia shetani ako na meza la Bwana lake. Tukisoma pale utapata maandiko yanatuambia you cannot, wacha tuanzie 20. No, what I'm saying is that what is sacrificed on pagan altar is offered to demons, not God. And do not want do, do you I do not want you to be partners with demons. Kukuwa washirika wa shetani. You cannot drink for the Lord's cup and also from the cup of demon. You cannot eat at the Lord's table and also eat at table of demons. Nilikuwa naona video fulani ya kanisa ambayo inaitwa Freemason. Wako na meza yao na wako na sacrifice zao, na watu wanaenda pale wanakuwa na Holy Communion, lakini wanasema hapo ndani hakuna kutaja siasa, ndani ya madhehebu yao hakuna kutaja dini. Sasa ukijiuliza, wanachukua meza la Bwana kutoka wapi? Wanachukulia nani? Nani anapata utukufu? Hizi ni mambo ambayo Wakristo wanafaa wajue. Unaambiwa kwamba tutakuwa na Holy Communion, lakini hakuna maandiko wanatumia, hawafuati masharti ya Bwana. Hiyo ni Holy Communion na shetani. Nimekuambia si lazima uende pale katika mji, katikati ya mji ndio uende ibada ya shetani. Ibada ya shetani ziko pale pale mitaani. Kanisa za mashetani, shetani anapata utukufu mahali pale, wakati ambapo unachukua vitu ambavyo havistahili. Vile Mungu wako na watumishi wake. Ukisoma kitabu cha Waefeso 4:11, maandiko inasema kuna manabii, kuna mitume, kuna walimu, kuna wachungaji, kuna wale evangelisti wako pale. Shetani pia ako na watumishi wake, watumishi wake shetani ako nao. Kuna mtu unapata pale mchungaji anaambia watu waende wajitie kitanzi. Ilikuwa hapa mtu ambaye amesoma miaka nyingi sana, wakili, anaambiwa na mchungaji aende ujiue na uwe familia yako.
Ule si mtumishi tena wa Mungu, ule ni servant wa shetani. Ule anakuambia chukua kafara, toa kafara, ua mtoto wako ndio upate gari. Huyo tena si mtumishi wa Mungu, huyo ni mtumishi wa shetani. Na wamejaa humu. Anakuambia kitu fulani. Kuna kanisa unaenda unaambiwa, mtu wenye akikufa unaambiwa hiyo ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu gani? Mungu anataka ukuwe na maisha marefu. With long life he will satisfy you. Ukiangalia ati mtoto wako anakufa alafu unaambiwa ati hiyo ni mapenzi ya Mungu. Hapana. Watu wa Mungu, ati mtu anakuambia Mungu alinionyesha huyu mtoto atakufa. Ulifanya kitu gani? Manabii wa Mungu walikuwa wanaona Mungu anaenda kutoa ghadhabu, Mungu anatoa hukumu, wanalilia Bwana, wanamwambia Bwana kuwa na rehema. Lakini we uliona, alafu akikufa ndo unatuambia vile uliona ule anakufa, niliona. Wewe ni mtumishi wa shetani. Unapata watu siku hizi wanajivunia kuchukua utukufu kwa mabaya. Earthquake ni mimi niliona. Earthquake ni mimi niliona ile ya Mexico, mimi niliona China. Mungu ametutuma kwa kazi ya kukomboa ulimwengu, kusaidia watu watoke kwa giza, si kuanza kuchukua utukufu kwa mabaya. Hiyo unakuwa mtumishi wa shetani. Tukisoma kitabu cha Wagalatia, maandiko pale natuambia vitu vizuri sana kwamba samahani, kitabu cha Galatia 1, tutarudia tu kitabu cha Galatia, kuna kitu nataka tupate vizuri sana. Ukisoma 1:7-8, maandiko natuambia nini? Actually, there is no other gospel, but I say this because there are some people who are upsetting you and trying to change the gospel of Christ. But even if we or angel from heaven should preach to you gospel that is different from the one we are preaching to you, may he be condemned to hell. Tafsiri zingine zinasema alaaniwe yule ambaye anahubiri na tumii maandiko, yule ambaye anahubiri na tumii mambo ya Bwana. Maandiko inasema alaaniwe, ahukumiwe. Ukitaka kujua mtumishi wa Mungu ni yule ambaye anatumia kanuni za Bwana. Si mtu anaongea mambo yake dakika 50 hajasoma maandiko, anakuambia historia yake. Lazima tujue kwamba tunaweza kuwa unafikiria uko katika madhehebu ambayo unaabudu Bwana na Yesu akwambie mimi sikutambui. Yesu aseme, unasema mimi nilifanya miujiza. Yesu anakuambia mimi sikutambui. Ulikuwa unaabudu nani? Kama Yesu anasema is either you are for me or against me. Mambo ni mawili. Kwa hivyo kama uko kwa Yesu, kama Yesu mwenyewe anasema mimi sikutambui, ni nani alikuwa anakutambua? Nani ulikuwa unaabudu? Nani ulikuwa unafanyia miujiza? Nani ulikuwa unapanda dhabihu? Kwa hivyo lazima tujue, unaweza kufikiria kwamba mimi nafanya kazi ya Bwana na Mungu aseme hakutambui. Maandiko inatuambia kwamba hata malaika akihubiri ujumbe ambaye si ya Bwana, ijatoka kwa maandiko, alaaniwe. Mtumishi yoyote ambaye anakuambia kitu ambacho haiko kwa Biblia, alaaniwe. Juzi nimeona video mchungaji fulani, si hapa Kenya, anacharaza washirika na mijeledi mijeledi, bibi za watu, yani wanachapwa vibaya sana, baba za watu, mama za watu. Hiyo si mafunzo ya Biblia. Hiyo si mafunzo ya Biblia. Ametoa wapi? Hapa Kenya kuna mchungaji ambaye alikuwa ananyonya wanawake matiti. Anapigiwa simu na wanahabari, wanamuuliza unafanya, anasema ndio nafanya, hata we leta yako ni nyonye. Hiyo si mafunzo, hiyo ni watumishi ambao wanafanya kazi ya shetani. Na unapata watu wanafurika mahali pale, watu wanafurika mahali pale. Ile si tena kanisa ya Mungu, ile ni kanisa ya shetani. Umekuwa ukihudhuria mahali kama pale, unafanya nini? Unapata zingine ati anaambia wanawake sijui nilale na wewe ndio nikufungue utumbo wako. Hiyo tena si ibada ya Mungu, hiyo ni ibada ya shetani. Wakristo lazima tujue mambo haya. Petero ameandika, amesema tukue waangalifu sana.
Tukue waangalifu sana, maana shetani anakaa kama malaika wa nuru, anadanganya watu. We unaenda pale makanisani miaka mingi sana, huoni mabadiliko, unauliza Mungu ako wapi? Yesu mwenyewe amesema kuna watumishi wa Mungu ambaye wanafungia watu bingu. Unaenda kanisa ambaye imefungwa bingu, utaona baraka wapi? Huyo mtumishi wa Mungu, ukisoma kitabu cha Luka 23, kuna watu wamefungia watu bingu. Unaenda pale hauoni njia. Huyu maana ni ejenti wa shetani, anakufungia kwenda bingu. Anakuambia wewe mme wa mtu uko na wasichana kadhaa, maana we ni partner, covenant partner, we ni pila wa kanisa, we ni mfadhili. Wanakuambia tu ni sawa, endelea tu, hata hawezi kukukanya. Umefanya mke wako amelia, mke wako ameteseka miaka yote, na ule mchungaji hawezi kukuambia, maana yeye anajua ni ejenti, anajua kazi ambayo anafanya, anajua ni nani amemtuma. Kazi ya Mungu ni ya kukuonya. Kazi ya Mungu ni ya kukurekebisha. Kitabu cha Timotheo inatuambia hivyo. Mungu ametuita turekebishe watu. Hiyo ndo kazi ya maandiko, kuonya watu, kuambia watu njia sahihi, kuambia watu njia ambayo inastahili, kuambia watu vile Mungu anataka. Hii ndo inafaa. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili, enda pale 3:16. Maandiko yanasema all scripture is inspired by God, is useful for teaching the truth, kufunza ukweli, rebuking error, correcting fault, giving instruction for the right living. Kwa hivyo wakati ambapo unaenda kanisa ambaye haifanyi haya, haihonyi mabaya, hairekebishi mabaya, ujue kwamba uko katika kanisa ya shetani. Si lazima ikuwe imeandikwa ati shetani, si lazima ikuwe imechorwa michoro fulani fulani ndio ujue ni ya shetani. Maandiko imetufunza. Yesu alitumia njia ya kutufunza tujue mambo haya, ishara hizi, ishara ziko pale, tujue. Ningependa nikuambie hakuna kitu ambacho watu wanapenda sana kama nabii hapa Kenya. Ati nabii amesikia nabii ako mahali fulani, ako na kanzu ndefu, ako na pengine iko manjano, nyekundu, nyeusi, unakimbia pale, unasema hapa kuna Mungu. Ningependa nikuambie leo kuna pia manabii wa shetani. Shetani ako na nabii wake ambao wanafanya kazi yake sana. Jana nilikuwa nakwambia, ukisoma maandiko yako ni vyema tukue kama wanafunzi washirika wa kanisa ya Berea, tusome maandiko. Unagundua kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati Roho aliachiliwa hadi Ufunuo, ni nani alienda kwa nabii kwa mashauri? Tuko na Yesu ambaye anatushauri. Kitabu cha Isaia 9:6 inatuambia tuko na mshauri wa ajabu. Roho wa Bwana anashauri wa Kristo. Lakini Wakristo wanapenda ati umeona mtu ameandika nabii unakimbia pale. Kuna manabii wa shetani. Mika ameongelea sana. Yesu ameongelea sana. Ningependa tusome kitabu cha Mathayo 24:1. Manabii wa mashetani ambao badala kuleta watu kwa Bwana. Unajua kazi ya nabii ni rahisi sana. Kazi ya nabii ni kuongea mambo ya Bwana. Mungu anaongelesha nabii. Nabii lazima kuwe mtu ambaye anapenda kuomba, maana ule ni mtu anaongea na Mungu one on one na anapeleka ujumbe ya Bwana. Lakini kuna manabii ambao wanatoa manabii ya uongo, wanaambia watu. Nimeona video wachungaji wakubwa ambaye walitabiri kwamba Kenya kutakuwa na vita. Video ziko pale. Kuna wengi ambao walitoa mambo mabaya kuhusu taifa la Kenya, haikutimia. Hao ni manabii ambao wanafanyia shetani kazi. Maana Bwana, ufalme wa Mungu si ufalme ya mchanganyiko. Biblia inasema is not God of confusion. Mungu akisema kwamba kitu fulani inafanyika, inafanyika. Lakini Wakristo wanapenda nabii. Ukisikia nabii hapa itafurika. Nikiandika hapa nabii watu watajaa. Lakini manabii ndio wamepoteza watu wengi sana. Nimekuambia katika utatu wa shetani kuna shetani, kuna beast na kuna manabii wa uongo.
Hao ndio wanafanya kazi kubwa sana ya shetani. Kwa hivyo wakati ambapo unafuata nabii, Biblia inasema test the spirit. Wacha roho ikuongoze. Usianze tu kuenda madhabahu, unapanda madhabahu ingine ambayo hujui. Kuna kanisa ambayo badala ijenge inachoma kama mbolea. Kuna mbolea badala ilete mazao inachoma, inaharibu ardhi, inaharibu mimea. Kuna madhabahu badala kubariki inaharibu mambo yako, maana ile ni madhabahu ambaye si ya Bwana. Kitabu cha Mathayo 24, Yesu mwenyewe alikuwa anaongea. Unajua hizi vitabu vinne zinaongelea kuhusu Yesu, zinaitwa synoptic. Zinaongelea kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, huduma ya Yesu, kukufa kwa Yesu na kufufuliwa kwa Yesu. Kwa hivyo haya ni mambo ambaye inaangazia maisha ya Yesu. Yesu mwenyewe hapa anaongea kitabu cha Mathayo 24:11. Maandiko inasema hivi: many will give up the faith that time. They will betray one another and hate one another. Then many false prophets will appear and they will deceive many people. They will deceive many people. Ukiendelea pale 24 inasema, for false messiah and false prophets will appear. They'll perform great miracles and wonders in order to deceive even God's chosen people if possible. Maandiko inasema pia au manabii wa uongo watadanganya hata wale wateule, God's elect. Manabii wa uongo wamechibuka, wanaibuka kila usiku. Wale ndio wanapoteza watu wengi sana, maana shetani anawatumia, wanafanya miujiza ambaye haina utukufu. Wanafanya miujiza kukudanganya. Miujiza si ya kukuleta kwa Bwana. Mungu alikuwa anatumia miujiza kuleta watu kwa Yesu. Wakati ambapo Yesu anafanya miujiza, watu wanamrudia Bwana. Lakini wao wanafanya miujiza ya kujipatia sifa. Mpaka wengine wanajivunia na amewambia wewe hufanyi miujiza kama mimi, wewe uniwezi, hauko kiwango changu. Maana unajua hiyo si miujiza ya Mungu. Miujiza ya Mungu inakuja na unyenyekevu. Maana unajua si ya Mungu. Wakati ambapo wewe unaenda pale unafanya miujiza ati watu wanakupigia magoti. Soma maandiko vizuri, watumishi wa Mungu. Wakati ambapo mitume walikuwa wanafanya miujiza, watu wanawashujudia, walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanawakashifu, wanaambia sisi tumefanya mambo haya. Lakini hivi sasa manabii, kitu kidogo tu, akifanya kitu kidogo, yeye ndio sasa anataka watu watandike suria, akanyage juu ya wengine hata wanakanyaga juu ya watu. Nimeona hizi video. Wengine hata wanatembea juu ya leso. Wengine sasa wanajipea jina. Hapa Kenya kuna hata ule ambaye anajiita the mightiest. Yesu mwenyewe anasema katika hii dunia, alisema kwa hii dunia hakuna yule ambaye anashinda Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji alifanya miujiza gani? Kwa hivyo kwa Yesu miujiza si ati ndio inaonyesha ukubwa wa mtu. Mungu anataka tulete nafsi, tuache kujigamba. Wakati ambapo unaona mtu anafanya miujiza alafu utukufu inaenda kwake, ujue huu ni nabii wa uongo. Miujiza ni kuleta watu kwa Yesu, watu watubu, warekebike, wamfuate Yesu. Ukifanya miujiza alafu mtu akose kubadilika, unafanya miujiza lakini bado ule mtu ako vile vile, maisha yake, nafsi yake bado haijaokolewa, hakuna kitu umefanya. Manabii wa uongo watadanganya watu. Miujiza kidogo inadanganya Wakristo. Miujiza kidogo inafanya watu wanahama kwa makanisa, lakini haujui. Maandiko hapa inasema watafanya miujiza ya nguvu sana. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, the beast ataangusha nusu ya nyota. Nani anaweza kufanya hiyo? Hiyo vitu kama hizo ndio watu wanataka kuona. Tunakuwa kama wale watu wa kanisa ya Wayahudi. Wayahudi ndio wanataka kuona miujiza ndio waamini, lakini Mungu anataka tukuwe na imani kwake. Hata kama hakuna miujiza, tukue kwa imani kwake. Lakini watu lazima waone miujiza. Ningependa nikuambie, shetani ako na mitume wake. Watu wanapenda sana kazi ya mitume.
Lakini hawajui. Watu wengi sana. Nilisema mara kadhaa mimi alikwa kwa mashule kuongea na wanagenzi, naongelesha wanafunzi watainiwa. So tulikuwa pale na jamaa fulani anajiita yeye pia ni mtume. Wakati ambapo tunaandikiana nikamwambia pastor, akaniambia excuse me, I'm not a pastor, I'm a apostle. Nikamwambia okay, sawa. So wakati ambao nilikuwa tunapiga story, nikagundua jamaa hajui kazi ya mitume. Mtume ni missionary. Hawezi kuwa ati uko tu pale miaka 30 kanisa lako afu unajiita mtume. We ni pastor. Mtume ni ule mtu ambaye anatoka katika eneo lako unaenda kanisa lingine, unaenda eneo fulani, unapeleka ujumbe, unaanzisha kanisa pale, unaenda tena eneo lingine. Hiyo ndo kazi rasmi ya mtume. Huwezi kuwa unasema ati ulianzisha umekaa pale miaka 30 alafu unajiita mtume. Wewe ni mchungaji. Hiyo ndo kazi ya mchungaji. Mchungaji ni ule ambaye ako pale na wakondoo wake pale pale. Lakini mtume ni ule ambaye ana sojourn, ana move, anavuka kutoka mtaa fulani, anapeleka ujumbe mtaa mwingine, anaanzisha kanisa tena pale, anaanzisha tena pale. Hiyo ndo kazi ya mitume. Shetani pia ako na mitume wake. Wanapeleka mambo mabaya hapa, wanapeleka doctrine. Unajua doctrine ni just belief, ritual beliefs. Anapeleka mila fulani ambayo iko kwa Biblia, anaitoa hapa, anaipeleka tena eneo fulani. Anapeleka tena vitu ambavyo ziko kwa maandiko, anapeleka tena mtaa mwingine, anatoa tena hapa, anapeleka pale. Ningependa tusome kitabu cha Wakorintho. Kitabu cha Wakorintho. Nimekuambia hiki ni kitabu ambacho kinasaidia Wakristo na ni kitabu ambacho inafaa tuiweke karibu sana. Inatufunza sana. Tukisoma 11:13, maandiko inasema hivi. Nataka tuanzie 12. I will go on doing what I'm doing now in order to keep those other apostles from having any reason for boasting and saying that they work in the same way that we do. Paulo anaongea, those men are not true prophets, apostles. Those men are not true apostles. They are false apostles who lie about their work and disguise themselves to look like real apostles of Christ. Shetani yako na mitume wake ambao wanadanganya watu, ambao wanapotosha watu na wako kwa makanisa zetu. We wakati ambapo uko chini ya mtume muongo, atakuelekeza vipi? Atakwambia mambo ya Mungu vipi? Maana yeye mwenyewe ni mtume muongo. Paulo alikuwa anaongelea kanisa ya Wakorinto, kanisa hizi zenye tuko nazo. Alikuwa anaandikia watumishi wa Mungu, anawaambia kuna mitume wa uongo wako pale, nao ni kazi ya shetani ya kufanya mambo haya. Shetani anazungumza, anafuata. Nimekuambia is a imitator. Mungu anatuongelesha kupitia maandiko. Mungu anatuongelesha kutumia manabii. Mungu anatuongelesha kupitia nature. Mungu anatuongelesha kupitia historia. Mungu anatuongelesha kupitia miujiza. Mungu anatuongelesha kupitia Roho Mtakatifu. Shetani pia ako na mbinu zake za kuongea. Anaongea na ile tunaita cultist. Anatumia wale wachawi, anatumia waganga, anatumia manabii wa uongo, wale ambao wanakupotosha. Shetani anawatumia sana. Shetani anatumia pia miujiza kuongea, kuonyesha kwamba hapa ndo tuko na hapa ndo Mungu wako, lakini ukifuata pale Mungu hayuko. Mtu anakuambia anafanya miujiza, alafu kesho historia yake inatokea, ye ni mlevi. Unapata pale anapiga mke wake, mke wake mpaka anataka kumpea talaka. Hausomi pale. Maandiko yanatufunza vizuri, kuna mitume wa uongo, kuna manabii wa uongo, lakini wewe unawafuata maana hauna Roho Mtakatifu. Ndakuwa naongea jinsi ya kuwajua wale, jinsi ya kujua kanisa ya shetani. Si lazima ikuwe ile mjini, ziko hapa. Shetani anafanya kazi sana, anafanya kazi ya ziada kupinga utawala wa Mungu, na anatumia binadamu ambao wanaanzisha madhehebu ambayo inatoa mafunzo potovu. Tukisoma kitabu cha Ufunuo 16:14, Then the Spirit brought the kings together in the place that in Hebrew is called Armageddon. Nataka some 14. They are the spirit of demons that perform miracles. Unanipata vyema? They are the spirit of demons that perform miracle. Mapepo pia wanafanya miujiza. Kwa hivyo usikuwe mtu ambaye ukipata miujiza unafuatilia. Pia mapepo wanafanya miujiza. Kwanza makubwa, wachana hizi ati mtu anakuambia nimeona huko ushago umevaa slippers za blue, unapiga makofi. Shetani anafanya miujiza kali kali. They are performing miracles. These three spirits go out of all the kings of the world to bring them together for battle on the great day of the Almighty God. Mapepo wanafanya miujiza. Kwa hivyo miujiza ambalo haijafuatana na maandiko, miujiza ambayo ileti watu kwa Bwana, ujue ni miujiza ya mapepo. Miujiza kujifaidisha. Unaambiwa kwamba miujiza, utoe pesa fulani ndio uone miujiza. Utoe pesa fulani ndio uone Mungu akikufanyia kitu. Utoe pesa fulani ndio kitu ifanyike. Hiyo ni miujiza ya mapepo. Yesu amesema nimewapa bure, peani bure. Yesu akaambia mitume, wakati ambapo mnaenda kufanya miujiza, msitoke hata na shilingi. Umepewa bure, mbona uuze miujiza? Kama miujiza si ya Mungu, mbona unauza miujiza? Mbona unauza mafuta? Mbona unauza maji? Nimeona pale tasi ya juzi kuna mwanadada ambaye anauza maji ati ya miujiza. Hii si ya Mungu, ya Mungu ni ya bure. Mitume walikuwa wanafanya miujiza bure na watu walikuwa wanaokolewa. Kwa hivyo wakati ambapo uko mahali ambapo unaambiwa ulipe ndio ufanyiwe miujiza, hiyo ni ya shetani. Nimekufunza hapa, mapepo wanafanya miujiza. Unaweza kuwa na miujiza lakini ni miujiza ambaye haitakusaidia. Uko na miujiza lakini ni short lived. Mtu anafanya miujiza lakini akuletea shida zaidi. Maana kitu cha shetani si cha bure. Mungu ndiye anakuponya na anakuponya kabisa. Mungu ndiye anakuponya na anakuambia kwamba amekusamea dhambi. Anakuponya na kukusamea dhambi. Shetani anakufanyia miujiza, unapendeza, lakini bado shida inasalia pale pale. Ningependa nikwambie shetani ako na nguvu. Tumefundishwa ati shetani hana nguvu. Ndio maana Wakristo wanalala sana. Ndio maana Wakristo hatuombi. Ndio maana Wakristo hatukeshi. Ndio maana Wakristo hawasomi maandiko. Tumefundishwa kwamba shetani nitamkanyaga tu. Shetani ako na nguvu. Nimekuambia ako na manabii wake. Ni mtu ambaye alileta shida mbinguni. Na kitabu cha Ufunuo utapata pia anapambana mpaka na Yesu. Huyo si mtu wa kumdharau. Lazima ukuwe mwangalifu. Maandiko yanamlinganisha na simba ambaye anaguruma. Kitabu cha Petero wa kwanza. Kwa hivyo wakati ambapo uko mahali pa maisha yako, lazima ukuwe karibu na Bwana, maana ni nguvu za Bwana ndio zitamshinda. Tukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 4:4, nataka nikutie nguvu. Siko hapa kukufanya uogope shetani, niko hapa kukutia nguvu. Wakati ambapo unakabiliana na shetani, ujue kwamba Yesu amemshinda. Nataka nikuambie, au manabii wa uongo uko na nguvu kuwashinda. Au manabii wa uongo uko na nguvu kuwashinda. Maandiko yanasema kitabu cha Yohana, akaandika hii barua kwa kanisa ndo Wakristo wasaidike. Akasema 4:4, Yohana wa kwanza 4:4, but you belong to God, my children, and have defeated the false prophet, because the spirit who is in you is more powerful than the spirit in those who belong to the world. Wewe uko na nguvu, uko na nguvu, maana wewe ni mtoto wa Bwana. Wewe ni mtoto wa Bwana. Wewe ni mtu wa Mungu, uko na nguvu. Kama niyo shida lako, badala kupeleka kwa nabii umpe pesa, we tamka baraka. Badala kuwa unalilia nabii, Wewe lilia Mungu, maana Mungu amekupa uwezo. Yesu anasema mamlaka mbinguni na duniani nimepewa, na ametupa hiyo mamlaka. Ametupa hiyo mamlaka. Lini utatumia mamlaka ambayo Yesu amekupa? Magonjwa madogo, mtoto wako hapo ako na anakohoa, una wasiwasi, unaita ati nabii. Biblia inasema mwekelee mkono uombe, Bwana atamponya. Hiyo nguvu umepewa. Wewe unaenda pale, ule mtu anakulagai, alafu kesho unampata ako kwa sakata kubwa sana. Unampata huyo nabii amekuwa anaishi kwa dhambi, maana ako na mahusiano. Najua mchungaji ambaye ako na mke mali fulani na ako na mke mali fulani. Huyo afanyi kazi ya Bwana. Maana kazi ya Bwana huwezi kuishi kwa dhambi. Unaishi kwa utakatifu, unaishi kwa ukweli. Uko na nguvu kushinda hao manabii wa uongo. Tukiendelea inasema nini? Uko na nguvu, you are more powerful kushinda hiyo roho ambayo iko duniani. Umemshinda shetani, umeshinda shetani, shetani hakuwezi. Ningependa nikupee tu sasa jinsi ya kujua kama uko katika madhehebu ya shetani. Kitu cha kwanza inafaa utambue kwamba shetani yeye ana copy, is an imitator. Ukiona kitu ambacho kinafanywa lakini hakina utukufu wa Bwana, ujue ni shetani anaiga. Ukiona mahali miujiza inafanywa lakini mwishowe mnaitishwa pesa, ujue ile anakopi miujiza za Bwana lakini anafanya vibaya ya kuitisha pesa. Mungu ametufunza sana kitabu cha Petero kuhusu manabii wa uongo. Kitu ambayo inafaa ujue, Yesu akatufunza sana. Nabii wa ukweli ni nabii ambaye anazaa matunda mazuri. Anazaa matunda mazuri. Hawezi kuwa we ni nabii na una ati wewe ndo unalagai watu, ati unaambia watu walete pesa fulani wafanyie miujiza. Kuna mwingine anasema leta pesa fulani nitakupa pesa, nitakupa pesa. Wakati Petero na Yohana walikutana na ule mtu ambaye alikuwa ni kiziwi, maandiko inasema walimwambia hatuna pesa, lakini kwa nguvu za Bwana amka utembee, na akatembea. Mbona hawakubadilisha pesa na pesa? Ati wewe leta pesa fulani, mimi nikupe pesa fulani. Unapata manabii ambao waliambia mtu leta milioni 1 nikufanyie miujiza, ikakosa. Kesi ziko nyingi pale kotini, ziko nyingi za manabii. Hii ni funzo, tujue kwamba tuangalie miujiza ambao wanatenda, tuangalie maisha ya watu. Unapata mtu ati anakuambia ati mtu amepona, alafu kesho unampata bado na wheelchair. Hiyo si miujiza ya Bwana. Hakuna mtu ambaye Yesu alimponya na huo mtu akarudi bado kwa wheelchair, akarudi kwa hali yake ya kawaida. Miujiza lazima tuiangazie. Lazima uangalie huyu mtu ni nabii wa Bwana, ako na upendo, ako na upendo, ako na upendo. Lazima tuangalie mambo haya. Kuna matunda ya Roho Mtakatifu. Angalia unabii, ako na upendo. Angalia unabii, ako na amani. Angalia unabii, ako na uvumilivu. Maana kuna mtu unaweza kumuombea leo, Mungu amwambie sitamponya leo. Wewe ukiwa nabii wa Mungu unasema ukweli, lakini unapata kuna nabii anakuambia ongeza pesa zaidi, miujiza ifanyike, kama Balak na Balaam. Hata wakati wa Amos kuna nabii anakuambia ongeza pesa zaidi. Kuna mali nilienda, unaambiwa ati ukitaka miujiza zaidi toa pesa zaidi, toa pesa zaidi. Vitu za Bwana ni za uvumilivu, zinatendeka kwa wakati wake. Ako na ukarimu. Kuna siku nimebebwa na mchungaji, tunaenda mahali. Huyu mchungaji alikuwa anashinda na tusi watu kwa barabara, mjinga nini nini nini. Nikajiuliza ile roho iko ndani ya huyu jamaa. Mahali kama less than 1 kilometer ametusiana na watu kama watu 4 kwa barabara.
Nikasema roho yenye iko ndani ya huyu jamaa si roho ya Bwana. Roho ya Bwana ni roho ya uvumilivu, roho ya upendo, self control. Angalia huyu mtumishi wa Mungu anatusi watu mbele kwa madhabahu. Ni roho wa Mungu mgani ambaye atatusi watu kwa madhabahu? Roho wa Mungu mgani ataongea mambo machafu? Kuna mtu anajiita mchungaji mwaka mzima amekuwa anaongea kuhusu ngono. Kuna wale couple ambao nawajua kila siku wanaongea tu kuhusu ngono, wanaalikwa kwa kanisa kuongea tu ngono, kuongea tu ngono. Roho gani anafanya kazi mahali pale? Roho gani anafanya kazi mahali pale? Lazima tujiulize matunda gani ambao ziko pale. Hawaishi kulingana na passion yao, wanaishi kulingana na vile Mungu anataka. Ukisoma kitabu cha Mathayo 7, Mathayo 7, ningependa tuende pale 7. 7:18, kuna kitu pale wanasema, and any tree that does not produce fruit is cut down and thrown into the fire. So then you will know the false prophet but what they do. Maandiko mengine nasema tutawajua kwa matunda ambayo wanazaa. Ukiwa we unafuata nabii alafu wako kwa kashfa ya usherati, ni nini inatufundisha pale? Wanahabari wametusaidia sana, wanawatoa siku hizi. Wanatoa mtu ako na mahusiano, mtu ako na nyumba fulani, mtu wengine ni walevi, wengine wanafanya miujiza, wanalipa watu wa kudanganya watu miujiza. Hizi ni matunda ya nabii wa uongo. Wewe unasema ati ni watu wanapiga kanisa vita. Ni Mungu anakufungua macho, ni Mungu anakuelekeza, ni Mungu anakuongoza ujue huu ni nabii wa uongo, maana ni matunda ya kazi yake. Miti nzuri inazaa matunda mazuri, lakini mti mbaya inatoa matunda mbaya. Ndio maana Mungu akasema kitabu cha Yakobo, ghadhabu ya mchungaji itakuwa kali sana, maana wamepoteza watu wengi sana, wamefungia watu bingu sana. Angalia maisha yao, angalia maisha yao, angalia maisha ya watu inaishi namna gani. Mtu hawezi kuwa nabii na ako na majivuno. Angalia manabii wa Biblia, walikuwa watu wanyenyekevu sana. Wahusika wa Biblia ni watu wanyenyekevu sana. Ndugu za Yesu, Yakobo pamoja na Yohana, Jude na James, Jude and James. Hao ni ndugu za Yesu, ni watu ambao walikula na Yesu, lakini wanajitambua aje? Sisi ni wanajiita tu, yani ni servant, yani watumishi wa Mungu. Lakini Kenya kuna manabii ambaye sifa zao wanajiita the chief apostles, wako Kenya, the mightiest wako Kenya. Hizi ni matunda. Maana nimekuambia matunda, tunaangalia maisha yao. Majivuno, mtu anaambia watu, nyi mnaenda na basi, mi naenda na ndege, tuonane huko. Majivuno, majivuno ni matunda ambayo tunajua. Angalia kitu cha maana sana. Angalia vitu ambao wanafunza zinaambatana na maandiko, zinaambatana na neno la Bwana. Ni muhimu sana tuangazie maisha yao. Matendo ya Mitume ni kitu ambacho kilitusaidia kujua kitabu ambayo iliandikwa, tuangalie maisha ya watu. Ni kitabu cha historia katika Agano Jipya, inatupea historia miaka 30 ya kanisa ya kwanza. Ni kitu cha maana sana vitabu hivi tuzijue. Hauwezi kujua waraka ya Paulo usipoelewa kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Kwa hivyo ni kitabu cha maana sana. Lazima tukue karibu na maandiko, tusome maandiko, tukue kama kanisa hii ya Berea, tusome maandiko. Paulo anaandikia Timotheo, anamshauri kijana huyu, hataki ampe mzigo wakati ambapo anamwachia huduma. Hivi juzi mchungaji TD Jakes alikuwa anaachia huduma bintie, na kuna mashauri akawapa, akatupa sisi watu wa kizazi hiki, Akasema kazi yetu tumemaliza, sasa ni wakati wenu. Ndio maana tunafunza somo kama hii. Ni wakati wetu. Tutaki kizazi chetu kipotee kwa manabii wa uongo. Hatutaki kizazi chetu kipotee kwa kufuata madhehebu ambaye haiabudu Bwana, madhehebu ambaye inapea shetani utukufu badala ya kupatia Mungu utukufu. Tunaandikia kizazi chetu wasipotee. Tunaongelea kizazi chetu ambacho kinapenda sana miujiza, ambacho kinapenda sana kikiona mtu anajiita nabii, unapata mtu damu inachemka, lakini angalii matunda huo jamaa. Maandiko ilikuwa inachimbua, inaanza huyu jamaa ametoka wapi, baba yake ni nani, wengine hata inaenda mpaka babu yake, wengine inaenda hata mababu na mababu wake, ndio tujue hao watu wametoka wapi. Mtu anatokea tu mahali ati ni nabii pale kwa reli, unapata watu wamejaa. Baada ya dakika kidogo ni mambo ya kuitisha pesa inaendelea pale. Hajasoma hata waraka moja, hajasoma hata maandiko moja. Tuangalie matunda ya watu. Akaandikia Timotheo, kitabu cha Timotheo, waraka wake wa pili, mstari wa pili, sura ya pili mstari ule wa 15. Nataka ushike hii. Do your best to win the full approval of God's sight as a worker who is not ashamed of his work, one who correctly teaches the message of God's truth. Anamwambia fundisha ukweli, ukuwe unapata approval kwa Mungu. Watu wachungaji wa Kenya wanataka approval from men. Tunataka likes, tunataka to trend, tunataka tukuwe na inaitwaje followers. Na Paulo anaambia Timotheo, kijana mdogo sana, atake approval kutoka kwa Bwana, afundishe ukweli. Kazi yetu ni kufundisha ukweli bila majadiliano, bila kutilia chumvi, bila kuwekelea maji. Tunafundisha ukweli. Paulo akamwambia teach the message of God's truth correctly. Ukuwe mtu ambaye anafundisha mambo ya Mungu kwa ukweli, bila kuweka fitina, bila kuweka ulaghai, bila kuweka mambo ambayo haistahili. Hata wachungaji wanadanganywa. Kuna mahali nimeenda kongamano, ule ambaye alikuwa anaongea akasema, mimi huduma yangu ilifunguka juu ya kutoa, nilitoa milioni 1, nataka watu 7 watoe milioni 1. Wachungaji wakaamka, hawakufika 7. Nilikuwa naangalia, akaona oh, sijapata lengo, akasema sasa toa nusu. Watu wakatoa 500,000. Wakatoka watu wengi sana, na alikuwa amesema 7. Kwenda kidogo akateremka akateremka mpaka 5,000. Nikaanza kujiuliza, wakati wa Musa Mungu aliongea idadi na akasema imetosha. Wale wengine ambao walikuwa wanataka kutoa kaambiwa imetosha. Wakati wa Ezra Mungu alisema imetosha. Sasa huyu jamaa ilikuwa sasa ni kuokota tu pesa, kuokota pesa, kuokota pesa. Na hiyo kongamano hata maji hatukupewa. Ilifanywa ndani ya kanisa. Expenses almost zero. Na alitoka pale na pesa, kitita ya pesa. Tunajifundisha nini? Tuangalie maandiko. Maandiko umepewa bure, mbona unaanza sasa kuambia watu mauongo? Ati juu mimi nilifanyiwa hivi huduma yangu ikafunguka, pia nataka utoe pesa ndio huduma yako ifunguke. Bwana ndiye anafungua huduma. Bwana ndiye anapenda huduma. Huduma si yako, ni ya Mungu. Ni Mungu anajua wakati ambapo atafungua. Tukisoma kitabu cha Wagalatia, mafunzo ya kanisani inafaa iende sambamba na maandiko. Ukiambiwa doctrine yenye haiko sambamba na maandiko, toroka pale. Ukianza kuambiwa mambo ya kukunywa damu, toroka pale. Ukianza kuambiwa mambo ya kuja kanisani na mchanga, toroka pale. Nimeona unaambiwa ukuja na bendera kanisani, unakimbia pale. Unaambiwa itakuwa ibada ya nyota, unakimbia pale, toroka. Kuna somo nilifunza, ibada ya nyota ni uchawi.
Wakati ambapo unakimbilia mafunzo ambayo Biblia imekataa, ujue pale uko katika ibada ya shetani. Ukisoma kitabu cha Galatia 1:7-8, hawa ndio wale Paulo anawaandikia nyinyi Wagalatia wapumbavu, ni nani aliwaroga? Anaandikia kanisa wa Galatia. Ndio maana nimeangazia, maana hawa Galatia ni watu ambao walikuwa wanadanganywa virahisi sana. Ni watu ambao walikuwa wana uchawi ya kanisa ilikuwa pale inawasumbua sana. Unajua kuna uchawi ya kiroho. Wewe unatarajia ni mchawi ni ule mtu amevaa jivu. Hapana. Ukisoma hiki kitabu utagundua kuna wachawi ndani ya kanisa. Wale watu ambao wanafanya kazi ya shetani. 7-8 inasema, actually there is no other gospel, but I say this because there are some people who are upset you and try to change the gospel of Christ. But even if we or angel from heaven should preach to you a gospel that is different from the one we preach to you, may he be condemned to hell. Ni kwa kusudi kurudia hiyo maandiko. Nilikuambia hata ukiangalia kitabu cha Yoshua kuna mambo imejirudia pale, ndio ushike kwa uzito sana. Mafunzo ambayo si ya Mungu, toroka pale. Hata kama ni malaika, hata kama mtu ako na sifa aje na anafundisha ambayo iko kwa Biblia, toroka pale. Inafaa ukue unaangalia zile unabii. Angalia hizo unabii. Isipotimia ujue huo ni nabii wa uongo. Kitabu cha Mika imeongelea mambo haya. Ukisoma Mika 2:3 na 2, sura ya pili na sura ya 3 imeongelea mambo haya. Ukiona unabii imekataa kutokea, ujue ni nabii wa uongo. Na cha mwisho, huyo unabii ama hiyo ibada inafaa ikulete kwa Bwana, inafaa ikulete kwa Mungu, inafaa ifungue macho yako, inafaa ikulete karibu na Bwana, inafaa ikuinue, inafaa ikufanye upende Bwana zaidi, inafaa ikufanye ugeuke, maisha yako igeukie Bwana, ili Bwana atende mambo mengi katika maisha yako. Maana ukifuatilia kanisa uongo, ukifuatilia mafunzo ya uongo, ukifuatilia itakuletea kifo. Ukiwa bado katika hizo madhehebu, ukiwa bado unafuata nabii wa uongo, ukiwa bado unafuata mitume wa shetani, ukiwa bado uko chini ya nguvu za giza, itakuletea kifo. Ukisoma kitabu cha Methali 21:16, death is waiting for anyone who wanders away from good sense. Good sense, good teaching. Wakati ambapo unayumbayumba kwa mafunzo ya uongo, itakuletea kifo. Si kifo tu cha mwili chako, bali itakuwa kifo cha kiroho. Utakosa hatima yako, utakosa nafasi yako katika ufalme wa Mungu. Wewe ndiye Yesu atasema umefanya miujiza lakini hakutambui. Umefanya vitu vingi lakini hakutambui. Ni vyema sana uje kwa Bwana. Omba Mungu Roho Mtakatifu akuongoze katika mahali ambapo unaenda ibada, katika mikusanyiko, katika ibada ambayo unahudhuria. Usijipate katika ibada ya shetani, ibada ambaye haina utukufu kwa Bwana, ibada ambaye itachukiza Bwana, ibada ambaye inafanya mambo kinyume na maandiko ili upotee. Ningependa tuende kwa maombi, tutubu siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu, Mfalme wa ajabu, tunaungama dhambi zetu, tunatubu kwa ibada ambayo tumehudhuria, ambazo si za kiungu, ambazo zinatupotosha kwa kufuata manabii wa uongo, mitume wa uongo na mafunzo ya uongo. Bwana, tunaomba Roho Mtakatifu wa Bwana tuelekeze, utufundishe jinsi unavyotaka. Ongoza hatua zetu, ongoza mawazo yetu, ongoza maisha yetu, tukupendeze Bwana, ili wakati ambapo tunafika mwisho tusikuwe disqualified. Vile Paulo anasema kwamba anafanya kazi kwa ustadi Ili asikuwe disqualified Bwana. Tunakataa Bwana mbingu yetu kufungwa na manabii wa uongo Bwana. Siku ya leo fungua macho yetu. Yesu ulifungua Bwana macho Bwana ya Gehazi. Yesu ulifungua macho ya Hagar. Bwana, siku ya leo fungua macho yetu. Jinsi Roho Mtakatifu wa Bwana alikuja kufungua macho yetu Bwana. Tufungue kutokana na minyororo Bwana ya mafunzo maovu Bwana, yale maagano ambayo tumeenda ya kukubaliana Bwana na zile mafunzo ya manabii wa uongo Bwana, tufungue siku ya leo. Tunataka tufuate neno lako, tunataka tuishi maisha ambayo yanakupendeza. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asante sana kwa muda wako. Ningependa sana uchukue hatua ya imani kama hujampokea Kristo. Itakapofika kesho siku ya Jumapili, patia Mungu maishani mwako na uombe Roho Mtakatifu wa Bwana aingie ndani yako, akutendee mema, akuongoze katika safari njia ambayo inastahili. Tutabarikiwa sana sana sana. Wananiita Onyango Erick, tuko pale katika soko ya MUKURU ya Reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm, nyuma ya hii kampuni ya kuhifadhi mahindi ya National Cereal Board. Kuna soko pale, ukiingilia pale tuko pale langoni, chumba ikiwa nambari 245, utapata mahali pale. Kama uko na hitaji, kama ungependa maombi, kama pia uko na comment ambaye ingeweza kutusaidia, unaweza kutupigia simu ama tuandikie ujumbe, nambari ikiwa 0725102528. Kama ungependa pia kusimama na hii huduma, nambari ya Mpesa tujakufungia nje, nambari ikiwa 0725102528. Ningependa kukujulisha kwamba video hii na vingi ziko pale YouTube. Enda pale ERICK Sublime, Eric ya CK, uangalie pale, ulike, ushare, usubscribe, utabarikiwa sana sana sana. Ningependa tujiweke karibu na Bwana ili Mungu atende mambo makuu katika maisha yetu. Ningependa sana sana kukuona, ningependa sana kukutana pamoja nawe, ningependa sana hata kwa mitandao ya kijamii tubarikiwe pamoja na Mungu azidi kukuonekania wakati ambapo unatembea katika njia za haki. Barikiwa sana na kupenda na upendo wa Bwana. Masalamu.